Sasa vita ya Fayvanny pamoja na Paula mtoto wa Kajala Masanja inaendelea kuwa ya moto, inazidi kuwa on fire sana. Ni vita ambayo watu wengi wamekuwa wakiitazama. Unaweza kusema kwamba haya mambo yakawa huenda yakawa yameisha, ila kuna vijembe ambavyo vimekuwa vikitembezwa, yani vya chini chini haswa. Sasa kuna mtandao unaitwa mtandao wa TikTok. Ni mtandao ambao umeweza kujizolea umaarufu mwingi sana, na ni mtandao ambao umeweza kuibua baadhi ya watu kutokana tu na talent ambazo zimekuwa zikipostiwa kwenye mtandao huo. Ni mtandao ambao umekuwa ukifuatiliwa na baadhi ya watu. Sasa ni mtandao ambao umekuwa watu wengi wanapenda kuingizia sauti, ama mtu anaweza kuweka kitu lakini pia kile kitu mtu akakichukua na akakiingizia sauti kama yeye ndo ameweza kukizungumza ama kukiongea kile kitu. Sasa kuna video clip ambayo zina trend sana na wanazengo wameweza kuunganisha dot na kusema watu huenda wakawa wanapigana vijembe vya chini chini, huenda ile vita yao ikawa bado haijaisha. Na ukitazama vizuri hizi video unaweza ukaligundua hili kwamba ni kweli haya wanasemayo wanazengo yana ukweli ndani yake, ukijaribu kuchunguza kiundani zaidi kutokana na vitu ambavyo vinavyoendelea huko TikTok. Sasa tunafahamu Fayvanny yuko huko kwenye huo mtandao wa TikTok, lakini pia Paula naye yuko huko kwenye mtandao wa TikTok. Paula na Rayvanny walishakuwa wapenzi na tulishuhudia picha zilikuwa ni mingi sana, lakini pia Fayvanny naye pia alikuwa ni moja ya mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Tunafahamu hilo, na wakabahatika kupata mtoto. Sasa kuna moja ya video clip ambayo imekuwa ikitrend, ni video mbili ambayo moja inamuonesha Paula na nyingine inamuonesha Fayvanny. Sasa Paula alikuwa ameingizia sauti kwenye hiyo mtandao wa TikTok. Kuna ngoma sasa hivi ambayo ina trend sana ya Meja Kunta ambayo inasema kwamba sikuachi na kupenda wewe na huyo mtu ambaye uko naye ama huyo bwana wako na vitu kama hizo. Sasa ni nyimbo ambayo imeenda viral sana. Sasa kuna mdada alionekana kwamba alibadilisha hii nyimbo na kukituma hicho kituko kupitia huko TikTok na akasema kwamba sikuachi na kupenda wewe na familia yako, yani hata kama una familia na mwanao mimi nitakupenda tu. Lakini pia kuna sauti nyingine ambayo nao pia imetrend huko TikTok ambayo inasikika mdada mwingine kama alikuwa anamjibu yule mdada wa pili na kumwambia kwamba utakuta wadada wengine ni na nini wanasema watatupenda sisi na familia zetu, hivi hamtuogopi? Umeona? Kwa hiyo Paula aliipiga ile anakupenda wewe na familia yako, alafu Fayvanny akasema hivi, wewe unayesema unanipenda mimi na familia yangu, hivi utuogopi? Sasa wanazengo wamekuwa kama wakaunganisha dot na kusema hawa watu mbona kama wanapigana vijembe vya chini chini hivi, mbona kumekuwa kuna vita ambayo inaendelea, ni vita ya kimya kimya haswa. So sijafahamu, hebu tuitazame hiyo video clip ambayo imekuwa ina trend huko kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Paula na Fayvanny walichokuwa wanakifanya huko TikTok. Hii hapa.
Nimesema sikuachi, nakupenda wewe na huyo mke wako. Hata kama mna watoto, nakupenda wewe na familia yako.
Unakakuta kademu kenyewe kanaanza, nakupenda wewe na huyo mke wako, nakupenda wewe na familia yako. Hivi nyie hamuogopi eh? Hamtuogopi eh?
Sasa hicho ndo kitu ambacho kina trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kama unavyoona hapo Paula alivyoingizia sauti kwenye hiyo clip ya kwanza, lakini pia umeona kitu ambacho Fayvanny ameweza kukifanya kwenye hiyo clip ya pili. Kwa hiyo watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana, watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana, watu wamekuwa wakitoa comment nyingi sana kutokana na hii clip. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani? Una lipi la kuniambia? Mdondosha comment yako kupitia YouTube channel yetu, alafu sisi tutapita nayo kama tulivyopita na hii story na vitu kama hizo. Dondosha kule yako comment, lakini usisahau kutufollow na kusubscribe kule YouTube kwa sababu ndio itakuwa ni mchongo vyedi zaidi. Niita VVIP San, V mwenye V nyingi sana hapa jijini Dar es Salaam, ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi. King of Voice, good day.